Kabisa, wewe kijana unajifanya umekuja kuanza huduma hapa, tutaona. Mungu akanipa mbinu ya kuomba, kumiliki kwanza ule mji. Sikuanza kuomba Mungu anipe watu. Nikaanza kuomba kumiliki mji. Saa 8 usiku natembea mji mzima kwenye ile eneo mpaka saa 10 naomba, natamka maneno.
Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Kwa niko natembea barabarani naomba. Natembea naomba. Natembea, yaani unasikia kuna mahali unaenda, unaanza kuhisi upinzani, pengine unasikia nguvu ya Mungu imeshika, unasikia machozi. Na sio kwamba unaomba unanong'ona, pengine unakuta nguvu imekushukia, unapiga kelele, lakini watu wa eneo lile hawakusikii kama unaomba. Kwa nini? Mungu ameficha sauti yako, unapigana vita hivi. Kuna mahali unakuta mtu amejifungia, unaomba unaomba. Sasa labda ngoja hichi nikiache, niongee tu hiki. Wengi wanamwabudu Mungu kanisani, hawaichukui madhabahu ikawasaidia nyumbani kwao. Mwingine ana uwezo wa kuomba nyumbani kanisani, lakini nyumbani hawezi kuomba. Yaani akijaribu tu kuomba nyumbani, usingizi mzito unamjia, ila akifika kanisani ndio atapiga kelele pata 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 poto to, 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 to. Yaani unasikia kuna fujo. Ndio maana makanisa ya Kipentekosti leo tumepoteza heshima. Tuna fujo sana, yaani tuna fujo. Mtu anajua kupiga makelele, kurarua, kufanya nini. Hata mimi kipindi niko mtoto kiroho sijajifunza mambo ya maombi, nikajua ndivyo Mungu anasikia. Kumbe ziko kanuni ambazo Mungu anaweza kukusikia.
Kwa kuongezea hapo swali mchungaji, ni kwamba wengi wamezoea wakiwa wanaomba mpaka walie, yaani inawezekana atoe neno nini, kwamba ukiwa unalia ni maombi haya yanaleta majibu, yaani kikubwa uweze kutoa machozi uonekane unalia na nini, na mwingine hata hajasogea muda tayari ashaanza kulia. Maombi haya ndio yanaleta majibu.
Sasa wewe kwenye maombi ya kulia, kuna mwingine anaomba, sio kila mtu anayelia kanisani anaomba katika roho. Hebu ngoja tusome kifungu hiki. Yohana 15 mstari wa 7 anasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hata na hiyo hiyo Yohana 16 mstari wa 24 anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Sasa hapa sikiliza, mtu anapokaa kwenye neno la Mungu ndani ya Kristo, machozi ya mtu yoyote yaliyotoka katika roho, yaani hata mkiwepo kanisani, mtu yoyote anayeomba katika roho, hali ya hewa kanisani itabadilika. Na yule mtu, nilimwambia mtu mmoja nikasema, huwezi kulia kanisani, siwezi.